Bidii, kwa kuwa kusikia kunahitaji pia bidii.
Naam.
Utakaposikia kwa nini?
Kwa bidii.
Lakini pia ukisikia kwa bidii na kufanyaje?
Kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Kuyatunza. Unasikia na watu wanakujua. Haya, ukitaka kumuuliza mtu aliyeelewa kamuulize fulani. Ukitaka kujua watu, mtu anayeyaelewa mambo anayohubiri mchungaji, kamuulize fulani. Mwambie jirani yako, tukitaka kujua mafundisho ya mchungaji tuwe tunakuuliza wewe, hapo utatoboa. Yanashikwa na yanatunzwa na yanakumbukwa. Ni kazi rahisi sana kuishi kwa kukumbuka tulivyoelekezwa kuliko kuishi kwa kuangalia Roho Mtakatifu anaongea nini. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa wewe umekwama.
Anasaini bumu wiki ijayo huyo. Wiki ijayo bumu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Atakutukuza juu ya mataifa mangapi ya dunia? Mangapi ya dunia? Katika kitu ambacho ninatabika nacho hapa, nimekukalisha hapa, ni kukufanya dunia nzima ikujadili leo.
Naam.
Ni kukufanya dunia nzima ikujadili. Okay, mimi sio dunia nzima, hata wakuu wa wilaya tu wengi hawanifahamu, hata wakurugenzi, mashehe na nani wengi hawanijui, lakini walau kwa mbali kuna baadhi ya watu katika sehemu nyingi za dunia kwenye mamlaka tofauti wanajadili huyu anakwenda wapi.
Naam.
Huo ni mwanzo mzuri. Nataka nikwambie mahubiri haya ninayohubiri wakati moyo wangu unasema hakuna mtu ambaye akimaliza hapa anaombaga kwa moyo wa kwamba Mungu naomba nifanye vizuri. Mungu naomba nifanye vizuri. Naanza kupointi moja baada ya nyingine. Hili naomba nifanye zaidi. Hili naomba nifanye zaidi. Hili naomba nifanye vizuri zaidi. Hili naomba nifanye vizuri zaidi. Katika moja ya watu ambao ninahubiri hapa na kuyaombea sana haya ninayohubiri, na mimi pia.
Amen.
Na huenda mimi nimewazidi wengine wote katika watu wanaojuta, wanaotafuta nifanye vizuri kuliko ninavyofanya. Ndugu, mimi nafikiria.
Amen, amen, amen.
Mimi huwa nafikiria, mimi huwa naomba sana. Kwa sababu haijaandikwa utatukuzwa, watu watakuwa na kujadili baadhi na baadhi hawakujui juu ya mataifa yote. Lakini key point ipo kwenye kusikiliza. Ufunguo wa kufungua yote mpaka ukayashike, ukayatunze, ukayafanye, lazima usikilize. Apendaye mafundisho automatically hupenda maarifa.
Amina.
Na